Alright, ladies and gentlemen, boys and girls, moms and dads, welcome to another installment of Mock the Week. Na kama kawaida, hii wiki bado tunatafuta power. Ama namna gani, bwana youth leader?
Yes. Yes. Yes.
So, on Tuesday this week, a couple of individuals organized demonstrations in the CBD to protest the high fuel prices. And of course, this is because of the ongoing US-Iran conflict that has led to the closure of the Strait of Hormuz. However, back at home, Mr. Wamunyoro, aka Truthful Man, aka Riggy G, seems not to agree. And why is that, bwana Riggy G?
Na yeye rais hajali, anasema hii mafuta hata ikipanda anapata faida.
Ni kama Sudi hakubaliani na wewe. Sudi, what do you have to say to Wamunyoro?
Mr. Dorcas. Umetoka hapo, umekuja umesema sijui hukusema watu waende maandamano waende na mafuta. Wewe mwenyewe na mdomo wako uliongea sijui the other week kama ilikuwa last week. Naona jana umekanusha. Mimi nakwambia wewe unaenda kuwa chizi. Hebu jipeleke hospitali wakupime pressure, wakupime mambo mingi na hata akili.
Still on the demonstrations, something interesting happened. Pajama, did you see Kenyatta in the maandamanos? And I'm not talking about Kenyatta Kamwana, I'm talking about Onyato Mzae. Because this guy awfully looks like Kenyatta. Seems like deja vu, and of course we all know we are not there in the 70s, it is 2026. So, Kenyatta and everyone else in the demonstrations were arrested and taken to court, and of course they'll be facing charges, among them causing disturbance. Still on this week, President William Ruto was in Rome. And I don't know if I'm saying it correctly, but what happens in Rome stays in Rome. Hata kama si the correct one, let's use that for now. So, the president was there for official state business. Lakini Wamunyoro katika pitapita zake kule kwa Makuzo had this for the president.
Na huyu Kasongo tunakuambia usitoke Italy tafadhali. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Si ndio? Si aombewe na Pope.
Lakini Wamunyoro wewe pia umeingililia sana Orezo. Let's hear what Suzy has to say.
Najua mumepewa siasa mingi sana. Na nataka roho zi soften, hata huyu Kasongo mumuangalie na macho ya huruma. Sawa sawa.
Anyway, a lot happened this week, including some individual decided to travel with a snake in the bus. Hii nchi kuboeka ni wewe kujitakia. And ladies and gentlemen, that is where we leave it at for Mock the Week. Until the next one, it is I, Samson Yura.